Lakini hatujawahi kuona mbali, tukaja kuona sasa kwamba serikali yetu wanatuweka pahali pasafi, tukaamua kuondoka. Mimi mwenyewe nilienda Msomera, nauli yangu kwenda kuangalia kwamba Msomera ni wapi. Niliporudi nikaamua kuhama. Nimeamua kwa hiari kwenda Msomera, sijalazimishwa, nimeamua mwenyewe na watu wangu nilioongozana nao wa Nairobi na Kabenjiro, nao hawajalazimishwa.
Ombi langu ni kwamba zoezi hili litakapokuwa inaendelea liende kwa haraka, kwa sababu kuna watu wanatamani wakiandikishwa tu, anatamani aondoke mapema kwa muda sahihi na kwa muda ambao unahitajika.
Ya pili ambayo ni kundi la 18 linaondoka na kaya 79 zenye watu 367 na mifugo 995. Kisha ondoka tu eneo la hifadhi ya Ngorongoro na akianza safari, tunahakikisha fedha zake zile za fidia ya maendelezo, lakini na motisha ambayo ni niseme ni zawadi kubwa ambayo ametoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shilingi milioni 10 kwa kila kaya ambayo inahama kwa hiari. Pia wanakifika Msomera anapatiwa stahiki zake, motisha ya nyumba kwenye eneo la ekari 2.5, na nyumba hiyo ina vyumba vitatu na sebule. Lakini atapatiwa shamba la ekari 5 ambalo ni kwa ajili ya kilimo. Sawia na hiyo anapata fursa, au kwa sababu hao jamii hii inafuga, kuna eneo la malisho. Kwa upande wa Msomera kuna hekta 22,000 kwa ajili ya mifugo tu, lakini ukienda Saunyi kuna hekta 9,000 na kwa upande wa Kitwai kuna hekta 53,000. Kwa sababu anaanza maisha, serikali imempangia kumpatia chakula kwa takribani miezi 18.
Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii itaendelea kuongeza nguvu na kasi ya kuelimisha, kuhamasisha ili wananchi wanaoishi ndani ya eneo la hifadhi wajiandikishe kwa hiari na kisha kuhama kutoka ndani ya hifadhi kupisha uhifadhi endelevu.
Serikali itaendelea kuwahakikishia wananchi na jumuiya za kimataifa kuwa zoezi hili ni la hiari kama ambavyo tumepata shuhuda. Lakini pia zoezi hili linafuata na kuzingatia misingi ya utawala bora, sheria, kanuni na haki za binadamu.